Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin, amma ba'd. Langu jina naitwa Ustadh Maalim Ibn Umar. Endelea kuungana nasi katika kipindi chetu hiki cha kujua dini ama mafundisho ya dini ya Uislamu katika channel yetu pendwa ya RHAPTA Channel. Na leo siko peke yangu, nitakuwa na Ustadh El Haddad Ibn Adam ambaye nitampa nafasi ya kujitambulisha na aweze kuwasalimia. Naam, Ustadh El Haddad, karibu.
Naam, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Naam, langu jina ni Ustadh Al-Haddad Adam bin Ramadan. Naam, nashukuru sana Sheikh Maalim kunikaribisha katika kipindi hichi pendwa.
Asante na karibu sana.
Shukran.
Naam, Ustadh Haddad, katika jamii yetu ya Uislamu tuliyokuwa nayo hii, watu wengi wanapata tabu na ni janga hili ambalo tunalo katika jamii tuliyokuwa nayo ya Uislamu kwamba hawajui namna ya kwenda kukidhi haja.
Naam.
Hebu leo tueleze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni jambo gani katika dini yetu hii linazingatiwa wakati wa kwenda kukidhi haja?
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni jambo gani mtu anatakiwa azingatie wakati ule anapokwenda kukidhi haja kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Kwanza katika mafunzo ya kuzingatia, tutaangalia moja kwa moja hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala, anasimulia kuwa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha dakhala alkhalaa, pindi anapotaka kwenda kukidhi haja katika baitul khala, basi kuna utaratibu maalumu, si kwenda moja kwa moja tu, bali utaratibu huu anasema qala, anasema bimaana anasoma dua.
Naam. Naam. Tayib.
Watu na jamii iliyotuzunguka watambue kwamba kuna dua maalumu ambayo inaanza Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith.
Naam. Naam.
Haya ni maneno ya kuzingatia sana ambayo ni muhimu, yakiwa na maana kwamba ewe Mola wangu mlezi, ninakuomba mimi unilinde na uniepushe kutokana na majini wa kiume na majini wa kike.
Tayib. Tayib.
Huo ndio utaratibu ambao Waislamu wanatakiwa kufuata utaratibu kama huu.
Afwan Sheikh Al-Ustadh Haddad. Kwa hivyo unataka kunieleza ama kutueleza na pamoja na watazamaji wetu kwamba jambo la kuzingatia ni kwamba mtu anatakiwa asome dua wakati anakwenda kukidhi haja kule maliwatoni.
Naam. Naam. Naam.
Na dua yenyewe ndio kama hiyo uliyotusomea hapo.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndio jambo la kuzingatia.
Cha kuongezea, kwanza lazima atangulize mguu wake wa kushoto, ndio utaratibu, kama ambavyo ilivyo katika sehemu tukufu ama sehemu safi, lazima kwanza utangulize mguu wa kulia kama msikitini. Lakini ukija katika masala ya tohara ya kwenda Baitul Khala, lazima utangulize mguu wa kushoto, kisha usome dua hii, Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith,
Tayib. Tayib. Nafikiri mpenzi mtazamaji kwa hapo atakuwa ameweza kujifunza namna gani ama ni jambo gani anatakiwa azingatie pindi anapokuwa anakwenda maliwatoni. Kwanza anatakiwa asome dua kabla ya kuingia, lakini pia atangulize mguu wake wa kushoto. Na je, Ustadh Haddad, kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, ni namna gani sasa mtu anakidhi haja baada ya kuwa ameshakwisha ingia kule chooni?
sallallahu alaihi wasallam.
Yaani vipi mtu anaweza kukidhi haja kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kigizo chetu hiki?
Na jambo la kuzingatia baada ya kufuata utaratibu huu, kwanza anatakiwa avue nguo zake.
Tayib.
Naam, upo utaratibu maalumu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza, bimaana utaratibu huu unaitwa kama adabu al-khala. Lazima huyo mtu ambaye anakwenda kukidhi haja avue nguo zake, bimaana achutame, ainame, si kukidhi haja ndogo au kubwa aliyekuwa amesimama. Naam, hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, anasimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyapita makaburi mawili, kisha akasema innahuma La yu'adhibani wama yu'adhibani fi kabirin, kwamba watu hawa ambao wako ndani ya makaburi haya hawaadhibiwi kwa adhabu kubwa, pengine labda wamefanya makosa makubwa, la bali mmoja miongoni mwa hao yeye alikuwa pindi anapokwenda kujisaidia kwenda katika Baitul Khala, ana utaratibu ambao uko kinyume na utaratibu aliotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana huyu havui nguo zake, lakini pia zile rasharasha zile maana hajiepushi nazo. Hiyo ikawa imepelekea yeye kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na kuyapuuza masala kama haya ambayo yanapelekea adhabu kubwa.
Amin.
Naam.
Na Ustadh Haddad, umeweza kutuelezea kwamba ni namna gani ama ni jambo gani la kuzingatiwa wakati mtu anaingia chooni. Na je, ipo dua ambayo mtu anaweza akasoma baada ya kuwa ameshatoka sasa?
Naam.
Maanake umetuelezea ipo dua ya mtu anatakiwa kuisoma kabla ya kuwa ameingia chooni na atangulize mguu wa kushoto.
Naam. Naam.
Na tunaomba utueleze, ipo dua ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika mafundisho yake mtu anaweza kusoma baada ya kuwa ameshamaliza kukidhi haja zake?
Naam. Kama tulivyotanguliza kwamba kuna dua ya kuingia, dua maalumu, na ndio hivyo hivyo ipo dua ya kutoka.
Tayeb.
Unasema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Dua hii ikiwa ina maana kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe kutokana na nini?
Tayeb.
Kwa sababu kile kitendo cha kuvua nguo zako hicho ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu hakiridhii, lakini pia umekidhi haja yako.
Tayeb.
Kulikuwa na uwezekano kwamba wewe ile haja yako usifanye salama, pengine ukakutwa na umauti au ukakutwa na maradhi. Sasa kwa kule kumaliza salama haja ile ambayo ni siri yako, kwa hiyo unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekutoa katika eneo hilo hali ya kuwa wewe ni salama salimini.
Naam, mpenzi mtazamaji wa RHAPTA Channel na kipindi chetu maalumu kwa ajili ya kujua ama kujua mambo yaliyo ndani zaidi ya dini yetu ya Uislamu. Leo tumeweza kufaidika na kupitia mambo mawili haya. Jambo la kwanza ni kuzingatia ni nini tunazingatia wakati tunakwenda kukidhi haja, na ni namna gani tunaweza kukidhi haja zetu pindi tunapokuwa kule maliwatoni. Tumeweza kupata faida tukiwa naye Al-Ustadh Alhadadi Ibn Adam. Endelea kutufuatilia katika channel yetu ya RHAPTA Channel na usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare. Ungana nasi tena katika sehemu inayofuata ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza kufahamu kujitoharisha katika dini yetu hii ya Uislamu.